Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin. A'udhu billahi ta'ala min jawri aljairin wa kaidi alhasidin wa baghi adh-dhalimin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi alalamin alladhi sumiya fi as-sama'i bi Ahmad wa fi ardina bi Abil Qasim Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin siyama baqiyati llah fil ardin Muhammad bin Hasan al-Mahdi ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tumeweza kukutana tena katika kipindi chetu hichi, kipindi pendwa kizuri chenye faida cha kupata maarifa kunako dini yetu ya Kiislamu. Katika aina ya najasat ambazo ni madia, ambazo ni matilio, najisi hizi ambazo ziko 10, tulitaja najisi mbili. Kwanza tukasema ni haja ndogo, lakini pili tukasema ni haja kubwa. Haja ndogo na haja kubwa za binadamu tukasema zote ni najisi. Kama zimemtoka mwanadamu, sawa sawa awe mkubwa awe mdogo, ana akili ana akili, au Muislamu au maadama ni mwanadamu, haja ndogo na haja kubwa ni najisi. Vipi wanyama? Tukasema katika upande wa wanyama yenyewe si moja kwa moja, ili haja kubwa na haja ndogo iwe ni najisi kwa mnyama, kuna masharti mawili lazima atimie. Lakini tukasema kwamba katika upande wa wanyama, katika upande wa fiqh, wanyama si ndege. Kwa ndege hukumu yake itakuwa ni ya kipekee. Kwa tunaposema wanyama, maana ni wanyama wote, lakini ndege wakae pembeni. Yapowezekana katika istilaha nyingine ikawa wanyama na ndege wanaingia, lakini hapa tunaongelea wanyama ambao sio ndege. Kwa hiyo katika upande wa wanyama, ili kinyesi na haja ndogo viwe ni najisi, sharti la kwanza ni wanyama hao wawe hawaliwi kisheria. Ni wanyama ambao sheria imeharamisha wasiliwe. Sasa kwa mujibu wa fiqhi wa Ayatullah al-Udhma Sayyid Sistani anasema sawasawa wasiliwe kiasili